Hizi kwa lugha ya ishara. Na moja kwa moja tukianza, tunazamia taarifa ifuatayo ambapo maafisa wa kliniki nchini Kenya wamemwomba Rais William Ruto kuingilia kati utekelezaji wa mfumo wa bima ya afya ya jamii ya SHA, wakitaja ubaguzi wa kimfumo na vikwazo vya urasimu ambavyo vinadhoofisha jukumu lao katika utoaji wa huduma za afya. Akizungumza wakati wa kongamano la 16 la kila mwaka la kisayansi kwa maafisa wa kliniki huko Malindi, Rais wa chama cha maafisa wa kliniki humu nchini Kenya, Moses Konde Matole, alikashifu kile anachokitaja kama mpango wa makusudi wa kuweka kando maafisa wa kliniki licha ya jukumu lao kuu katika mfumo wa afya humu nchini.
My address is political, and I want to address three people. The first one is in the formulation of SHA. SHA was formulated so that people can access healthcare. But people have hijacked SHA. And the first people that have hijacked SHA is the Ministry of Health, headed by Director General, who knows very well that healthcare is delivered by 80% by clinical officers.
Hili swala la SHA ambalo clinical officers hawaruhusiwi ku pre-authorize kweli liko, na ndilo swala ambalo sisi pia tunajaribu kueleza ministry ya kwamba clinical officers ndio wanaona percentage kubwa ya Wakenya, kwa sababu sisi tuko katika level zote, tuko katika level 2, tuko katika level 3, tuko katika level 4, tuko katika level 5, tuko katika level 6 of healthcare delivery. Kwa hivyo wakisema clinical officers wasiwe pre-authorized, hii ni kunyima Wakenya huduma za afya.
The issue is not about the quality of services, the quality of surgeries. That is just a convenient narrative to deceive Kenyans. The issue at hand is that there is a cartel. This cartel wants to monopolize healthcare services so that then they can divert money to themselves. And as Kenyans, we must come out, we must call them out.
Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha, huzuni umewatanda wakaazi wa mji wa Mara.